Jamani Yesu.
DX upo?
Kama siku.
Nzuri, kwema.
Jamani Yesu umependeza. Hili gari lako?
Hii ni moja kati ya magari yangu.
Jamani kweli.
Wewe si uliniacha ukajua sitonunua gari. Nimenunua.
Yesu bana.
Nini? Nini?
Mimi naomba turudiane.
Turudiane.
Unajua yani kipindi kile yani
Taratibu. Wewe uliniacha kwa sababu mimi nina tumbo kubwa. Tumbo kubwa bado ninalo vipi?
Yesu bana, mimi nalipenda.
Unalipia tumbo langu.
Mimi nalipenda Yesu bana.
Wewe uliniacha ukanitukana matusi mengi.
Basi kumbusha ya zamani Yesu, mimi bado nakupenda, turudiane. Unajua mimi bado nakupenda.
Ya, sawa. Sawa, sikiliza sasa. Mimi nimekusamehe. Sawa. Wewe ingia kwenye gari. Ingia kwanza.
Kweli?
Ingia, mimi napiga simu bila tatu nitakula basi, kujirusha.
Kweli Yesu.
Ingia.
Jamani bibi wangu.
Kaa mbele, kaa mbele.
Kweli.
Kaa mbele. Relax. Pumbavu zako.
Asante sana bwana ndugu yangu.
Blaza. Vipi?
Nimekusumbua lakini
Hamna kaka, ngoja nisumbue, hujanisumbua na chochote kaka. Yaani hujanisumbua, Kirosa.
kiroho safi. Ngoja nikutoe japo wiki mbili tatu hapa.
Ndio.
Maana unajua gari yangu imekufa leo kitu hapa, nataka nipite kwa fundi. Kwa hiyo yani nimekuona hapa unisaidie.
Kwa milango yeye fungi.
Haifungi kabisa hii milango.
Okay.
Asante, nashukuru ndugu yangu.
Hamna shida blaza. Hamna shida. Mimi wewe ndio shughuli zangu. Wewe ukitaka kulindia gari yako kama milango ifungi mimi nalinda.
Huyu dada ni nani huyu ndani?
Kuna mtu? Nani?
Ameingiaje ingiaje? Wewe.
Wewe? Wewe vipi wewe?
Umeingiaje ingiaje huko kwenye gari yangu?
Jamani, sigala mpenzi wangu.
Blaza nisikilize. Hawa ndio wezi.
Mama wewe.
Hawa ndio wezi. Wewe mwizi wewe dada wewe.
Wewe umeingiaje ingiaje huko kwenye gari yangu?
Bibi wangu huyo hapo.
Bibi yako nani wewe? Mimi. Hawa ndio wezi. Hawa ndio wezi.
Jamani.
Mwizi! Mwizi! Baby. Chumba.
Bibi naye jamani.
Yaani muda wote huo.
Si nilikuwa nabandika hapo juu ugali mara moja.
Kumbe ndipo juu ugali. Alafu naye atasonga sasa.
Sinaona kusonga mimi mwenyewe jamani.
What? Jamani. Mtu ndio huku tunaenda kufanya mapenzi haya. Ujogoo chemka dakika 2. Ngoja kusonga saa ngapi?
Kujifanya ujijue. Hizo dakika 2 zenyewe tushamaliza na tumerudi. Mkuu.
Ah, unajua ndio nilivyojisahau.
Ndio.
Okay.
Hapo yenyewe unaweza kushangaa nimerudi uje hata hujachemka.
Sasa usinishike nisije nikamaliza hapa hapa. Sasa nikijikuta nimalizia hapa. Na sijendo.
Leo nilimuongopea mke wangu kuwa naondoka safarini, naenda mbali kabisa, kwa nitampigia huko nikifika. Basi kweli uongo wangu ulimaanisha kitu. Hapo hapo akampigia mwanaume mwingine ambaye aliingia humu ndani kwa ajili ya kufanya naye mapenzi. Basi bwana, ile tukio nilishuhudia kabisa. Nikasema acha leo sasa nikafumanie live live na hata nikoma huyu mbwa. Ghafla.
Utaniua.
God have mercy upon us.
Mimi nishamaliza bana, nimechoka bana.
Mbona majasho?
Niko nani hapo kidogo. Niko nani nimemaliza.
Eh?
Nimemaliza hapo, niko na nani kidogo.
Subiri kwanza. Wewe unaniambia umeshafanya? Kwa dakika hizi mbili ambazo nimekuingia nimekuona umeingia tu na mimi nimeingia umeshafanya.
Na nimemwandaa dakika moja, dakika moja nimemaliza.
Na staili kakuwekea.
34.
Sasa hizi 34 na dakika. Hapana. Wewe baba kaa kuku.
Kuku ana afadhali.
La kweli wallahi alhamdulillah kuku kidogo cha dakika nyingi. Usi mtu wapi? Ah, kaka utakuja kufa mara mbili.
Je, ndugu yangu.
Sikiliza mimi ndugu yako. Sawa. Kwanza najua tatizo linalokusumbua wewe. Mimi natumiaga hii mwenzako. Sasa hivi nishapona. Hii inaitwa ujani kiboko ya kibamia. Na najua wewe baba una kibamia.
Siwezi kosa.
Afu hii hapa. Hii inaitwa ujani furaha ndoa. Hii baba uchoki, yani ndio unakuwa uchoki. Hiyo na dakika 30. Watu Dakika 60, 90 ninavyokuambia. Unajua siku tatu. Tumeujani? Siku tatu nyingine wanaendaga. Akiamua akwambia.
Shukuru. Tatu.
Kabla tena ni maji. Maji ya kunywa atakufa unaona kitu akifa kesi. Pale.
Sasa.
Unaitwaje?
Naitwa Mr. Sijiwezi.
Hujiwezi kweli? Kwa hiyo wazee bwana, ngoja nikuachie hii bwana. Kiboko kibamia na hii furaha ya ndoa ujani. Inaitwa ujani hepo.
Sasa hii ungenipa nitumie alafu mkeo arudi hapo uondoke sasa chakula.
Eh?
Ungenipa nitumie alafu mkeo arudi hapo.
Ungeenda kwa sababu si unajua tena nimekufumania. Ungeenda.
Nimechoka.
Na kweli.
Siketi.
Yule mtu aliyekuwa anaomba kazi ya upishi kafika. Aje uonane naye.
Ah, yule mpishe?
Mm.
Sasa maana nilikuwa nataka kula hapa. Ile ungemleta tu. Kwa nani? Mwambie aje. Tanzania Restaurant ndio na pishi zaidi ya 900 hadi 700.
Habari yako bosi?
Salama. Ungesubiri pale, nataka niongee na mpishi.
Ah, mpishi ndo mimi bosi wangu. Ndo mimi. Dada amekuja kuniambia kwamba unanihitaji, mimi ni mpishi. Ndo professional yangu kabisa.
Umekuja kuomba kazi ya upishi.
Ya, yani mimi napika bosi, sikufichi. Mapishi yote naweza kupika, sijui biriani, sijui kuku, sijui sausage, vyote napika. Wali, ugali, nyama choma. Niko vizuri sana tajiri. Yaani mimi nikipika nimepika tajiri. Tajiri, naomba nisaidie kazi.
Ah, wewe ita take time sana kupata kazi. Wewe upate. Wallahi nakwambia. Wewe sio hapa tu kokote.
Kwa nini bosi?
Kupata kazi ni ngumu, wewe unajiona wewe.
Ah,
Ulipo.
ngoja kwa kishikito bosi. Mimi hapa sio mroho. Yaani usinione hivi, mimi sio mroho hata kidogo bosi.
Ndio.
Yaani mimi ni mtu ambaye nimenyooka kwenye mapishi. Sio mroho, siwezi kuonja, sio kula kula vya hapana.
Sasa kwa mfano, madam, mimi hapa bwana, mimi bwana ndo Tanzania Restaurant mwenyewe. Ah, kwa mfano sasa nimekwambia uandae pishi hili. Nikikwambia uonje utaonjaje? Na ujue kwamba hiki chakula chote sasa chumvi yake imebalance.
Ah, yaani sio nile nionje.
Kuonja, mbona kunja sati eti sati shati?
Ah, yaani sasa ndo naonja chumvi.
Yaani unaonja chumvi.
Kwa mfano ndo napika jikoni.
Chumvi tu, chumvi tu. Yaani uonje chumvi kibera.
Yaani kwa mfano ndo napika jikoni sasa.
Sasa kwa mfano sasa ndo wapishi wale pale, watu wanaonja zao, yaani watu wanapika pika wameshamaliza kupika, sasa inabidi uonje chakula ili mpaka hapo hujagundua chumvi bado.
Chumvi. Bado.
Bado.
Ah?
Hujagundua chumvi bado. Yaani hapo bado kabisa hapo hujagundua hapo.
Bado.
Kazi kupati. Wallahi kula hiyo nenda nao nyumbani. Wewe kazi kupata ngumu sana baba. Nanili wewe nani beli umpeleke huko.
Boss,
Nanili wewe sikiliza nakuitia mwizi na umeona hapo ulipokuwa umechangamka hivi. Nikiita tu mwizi. Wewe unauliwa. Ungeondoka tu nanili.
mimi ni mpishi mzuri.
Ungeondoka moja,
Nilikuwa naonja chumvi.
mbili, tatu. Wewe utakuja kula hata wapishi wewe.